Ndugu zangu katika imani, sote tunafahamu tupo katika ulimwengu huu, tunapita kuelekea kwa Mola wetu. Na Allah tabaraka wa taala ametahadharisha kila mmoja miongoni mwetu awe anatahadhari katika maisha anayoishi juu ya mgongo wa ardhi. Rasilimali yake katika maisha haya yenye thamani ni ile pumzi ambayo yeye mwenyewe mwanadamu anaivuta katika mgongo huu wa ardhi. Ndio Allah anatuelezea maisha haya ambayo leo mimi na wewe tunaishi katika mgongo huu wa ardhi. Allah anatuelezea ili mimi na wewe tuweze kuwaidhika na kujifunza kwa wale ambao waliokuwa wamepita kabla yetu. Allah subhanahu anasema, i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahun, fahamuni kwamba haya maisha ya ulimwengu ambao nyinyi mpo katika mgongo wa ardhi kwa ajili ya kujaribiwa tu, hayakuwa maisha haya isipokuwa ni upuuzi na mchezo tu. Laibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum biamwali wal aulad, ni maisha ambayo ni mapambo tu ya starehe ya muda mfupi. Pengine mtu akaghurishwa akajisifu kutokana na mali anayoimiliki au watoto ambao alokuwa nao, au akaghurishwa na ulimwengu huu jinsi ulivyo. Allah subhana anasema, kamathali ghaithin a'jaba al-kufara nabatuhu thumma yahiju fatarahu al-musfarra. Haya maisha si lolote si chochote, mfano wake ni mfano wa mvua, mvua ambayo ilionyesha ikaenda kudondoka kwenye ardhi ambayo iliyokuwa ardhi kavu. Ndio sawasawa na mwanadamu ameumbwa na Mola wake akiwa dhaifu, anakuja katika ulimwengu huu, anaingia kwenye ulimwengu huu akiwa ni dhaifu, kisha Allah anambadilisha katika maumbile yake. Ndio Allah akasema, kamathali ghaithi a'jaba al-kufara nabatu thumma yahiju fatarahu al-musfarra. Mfano wa mwanadamu ni mfano wa ile mvua ambayo iliyokuwa imenyesha kwenye ardhi iliyokuwa kavu, kisha ardhi ile Allah kaitia baraka, ukatoka mmea, utauona mmea unachipuka, unachipuka, unakuwa mkubwa. Unauona mmea ule kama mfano wa mti wa muhindi, unauona umekaa na kijani kibichi, umekaa imara. Lakini baada ya muda tu mtu akienda kuvuna lile indi, fatarahu musfarran, unaliona linaanza kubadilika, indi lile linaanza kuwa la njano, kisha baada ya hapo nakuwa kama bua, nguvu tena za mwanadamu zinaondoka, kisha tahamaki anakuwa ni wa kubebwa, hajiwezi tena, kazi yake imemalizika. Marhala zote hizi ambazo mwanadamu anazopita mpaka anafikia kwenye hali hiyo, Allah anamwambia mwanadamu, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa maisha haya ambao wewe ndio rasilimali uliokuwa nayo katika ulimwengu huu isipokuwa ni starehe ya muda mfupi tu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur.